Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Yes, again tena tupo na H Poul, mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya poa sana Rock City na nje ya Mwanza pia. Anatokea City of Sound, mmoja kati ya nani studio ambayo inafanya poa sana Mwanza hapa, imetengeneza ngoma kali za watu wengi ambazo zinaenda viral kwa sasa hivi. Bro, vipi?
Fresh ni aje?
Fresh, uko poa?
Poa kabisa, niambie.
Harakati vipi?
Mungu anasaidia.
Kitambi hicho.
Ah, kitambi wapi? Huyu jamaa vipi?
Baba, kitambi kimekubali.
Hamna mwanangu.
Harakati kwanza zinaendaje mzee?
Aisee, Mungu ni mwema, ndo kama hivyo tumeachia project nadhani ilikuwa juzi Alhamis, project ya msanii wa City of Sound Chomba.
Yeah.
Kikubwa tu niseme kwamba Watanzania waendelee kusapoti na maisha mengine yaendelee.
Nakubali.
Yeah.
H Poul toka Pango Record, toka Delta Music, saizi City of Sound. Utofauti unaona ni tofauti gani?
Utofauti ni kwamba kwanza City of Sound ni mimi ndo CEO mwenyewe.
Kubali.
Umeona? Kwa hiyo utofauti upo kwa sababu mimi ndo mmiliki na msimamizi mkuu wa studio. Na ni moja ya ndoto zangu kwamba nilikuwa napaswa, yani nilikuwa malengo yangu mimi ilikuwa ni kwamba ni lazima nimiliki studio, sio niendelee kukaa kwenye studio za watu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu nimepambana kutoka tuseme Pango mpaka kwenda Delta, mwisho wa siku nimetimiza moja ya ndoto zangu. Kwa hiyo naweza nikasema utofauti upo mkubwa kwa sababu nafanya kitu ambacho nilikuwa natarajia nikifanye.
Nice. Oh yeah, anaitwa H Poul, CEO wa City of Sound, lakini pia ndo producer. City of Sound ni mpya pia, umeifungua haina muda mrefu sana. Baada ya wewe kutoka Pango ukaja Delta Music, sasa hivi upo kwenye studio yako. Kuna utofauti wa kibiashara umetokea, labda ile Pango labda ilikuwa na jina kubwa, kwa hiyo wasanii walikuwa wapo kwa wingi sana, kwa hiyo wewe huku kwako kuna kitu kimepungua?
Hakijapungua kitu. Naweza nikasema kwamba unajua mara nyingi studio zilivyo ni kwamba wasanii hawafanyi kazi na studio, wanafanya kazi na producer.
Oh yeah, sawa.
Umeona? So mimi nikienda sehemu fulani wasanii watanifuata ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Obviously kama wanajua kwamba nafanya kitu kizuri basi watanifuata.
Nice.
Na haimaanishi kwamba sasa kwa vile nilikuwa Pango ilikuwa inafanya vizuri basi nimetoka, wasanii wanaweza kuendelea kwenda kufanya kazi pale kama producer ambaye yuko pale hafanyi vizuri, inakuwa ni uongo. Kwa hiyo naweza nikasema studio sometimes inategemeana na producer na run pale.
Oh yeah.
Yeah.
Nice. City of Sound, ukiachilia mbali na Chomba Melody, msanii gani ambaye yuko lebo mwingine?
Nadhani mwezi wa 12 tulianza na mtoto wa kike Neila, tulirelease project yake ambayo inaitwa Naning'inia. Then ndo tumekuja na Chomba sasa hivi. Kwa siwezi nikasema moja kwa moja kwamba wapo wangapi, lakini mpaka sasa hivi tunao wawili.
Oh yeah.
Tunao wawili, kuna Chomba na Neila.
Nice.
Kwa hiyo mwezi wa 12 toka project ya Neila, sasa hivi tuna project ya Chomba.
Nice.
Yeah.
Lakini huyu Naila ambaye unamzungumzia, ambaye project yake ilitoka na tuliona ilikuwa ni nyimbo kubwa ilienda, lakini sasa hivi hatuzioni movement zake. Ni kwamba mmemwacha kwanza ili mumtengeneze Chomba au ratiba zikoje?
Hatujamwacha, na hata juzi alikuwa hapa studio, kuna project nyingi zinaendelea. Kwa hiyo ni kwamba kila kitu tunakipa nafasi. Huwezi kusema kwamba sasa kwamba Chomba aachie na huyu aachie, zinakuwa ni vurugu.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunazipa nafasi kwamba tuna support hii, tunamsupport huyu, tunamsupport huyu na maisha mengine yanaendelea.
Oh yeah. Mwezi uliopita nilikuwa Katoro kwenye Miss Focus. Nimekutana naye pale Katoro, lakini hakuperform ila alikuwepo tu kama alikuwa anakula bata. Taarifa ulikuwa nazo au aliondoka tu kimya kimya?
Siwezi kuzungumza chochote kwa sababu kule naweza nikasema ni kwao nyumbani.
Oh yeah. Okay.
Sengerema, Geita, lakini pia Katoro kule kote ni. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba naweza nikamzuia kwenda sehemu fulani. Ano, kwa kuna maisha, yani kuna maisha nje ya muziki.
Nakubali.
Mtu anaweza kawa sehemu ya starehe au sehemu ambayo kuna show lakini hajaenda kufanya muziki.
Nice.
Yeah.
Lakini anapokuwa anafanya kazi zake ambazo ni za muziki, labda show na vitu kama hivyo, taarifa lazima ipitie kwako?
Ananitaarifu.
Okay.
Ananitaarifu. Kama yani mara nyingi kitu ambacho wanaona kwamba hiki nastahili kukifahamu lazima niambie.
Oh yeah.
Yeah.
Nice. Hongera sana. Si rahisi kuona record label yote ina chini ya, wanakuwa wanamsupport mwanamke, wanadai kuna changamoto nyingi za kumsupport mwanamke. Wewe urahisi uko wapi?
Nadhani issue ni uwezo tu wa msanii mwenyewe. Naweza nikasema kwamba kwanza ni rahisi kumpush mtoto wa kike kuliko wa kiume.
Japo watoto wa kike wanakutana na changamoto sana, lakini ni rahisi sana kumpushi kama ana uwezo na ngoma ikiwa kali. Ni rahisi sana kuliko mtoto wa kiume. Kwa hiyo niseme tu labda ni uoga hasa kwa Mwanza au kwa kanda ya Ziwa, kwa sababu watoto wa kike wanaoimba ni wachache sana. Sidhani kama wanafika hata 10. Ni kwa sababu ndo kama hivyo nasema kwamba kuna changamoto ndo zinawafanya mpaka wanaona kuingia kwenye mziki da ni issue. Wewe mwenyewe sidhani kama unaweza kumruhusu dada yako aingie kwenye mziki, sio rahisi. Kwa sababu unajua nini ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye game.
Oh yeah. Mwaka jana alihojiwa Madii na kituo kimoja cha habari hapa nchini, akasema kumanage mtoto wa kike kuna changamoto kwa sababu mtoto wa kike mwanaume wake waga anaweza kaa na sauti kubwa kuliko wewe unayemanage mziki wake. Hii issue unaichukuliaje?
Hiyo naweza nikasema ni kweli. Kwa sababu gani? Mapenzi yana nguvu kuliko hata breakdown. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukaona wasanii wengi naweza nikasema kwamba wameshindwa kufanya sanaa kwa sababu ya ndoa au ya mahusiano, au walio wengi mahusiano yanakufa kwa sababu ya mziki. Kwa sababu utakuta kwamba muda ambao mwanaume wake anamhitaji yeye anakuwa anahitajika studio, au anakuwa yuko studio, au anatakiwa kuwa sehemu fulani. Kwa hiyo hapo lazima conflict zinapokuwepo, anaweza kaangalia kwamba huyu mwanaume labda ambaye yuko naye kuna anamsupport kwa kiasi fulani, au kuna kitu ambacho ana benefit pale, lazima amsikilize. Kwa hiyo changamoto ipo, na mara nyingi kinachowaumiza zaidi watoto wa kike kwenye sanaa ni mapenzi. Yeah. Mapenzi nadhani ndo yanasababisha inakuwa hivyo.
Nice. Asante sana H Poul, umeelezea kwa ukubwa sana, watu wameelewa. Lakini kwa sababu wewe ni producer ambao unafanya mziki muda mrefu sana hapa hapa Mwanza, hem tuzungumzie kidogo movement za mziki wa Mwanza hasa kwa watoto wa kike.
Naweza nikasema kwamba imekuwa ni ngumu. Cha kwanza tunaweza kusema in general Mwanza mziki toka ile lea ya kina Baraka, kina Mo Music, hamna msanii ambaye ametoka. Hayupo. Yaani toka alivyotoka hao, hamna ambaye ametoka.
Changamoto ni nini?
Zaidi naweza nikasema cha kwanza ni kwamba media za Mwanza hazitrust vipaji vya watoto wao wa Mwanza. Umeona? Yaani Mwanza tumeshindwa kujitengeneza wenyewe kwamba tunaweza tukamtengeneza msanii akawa mkubwa, tukaandaa show na tukajaza. Mwisho wa siku tunategemea show za watu ambao wanatoka nje ya Mwanza, wanakuja wanaandaa, then labda tunainvitiwa tunaenda kuperform. Tena mbali na hivyo tunaomba kufanya show free. Tofauti na mikoa mingine, kuna mikoa ukienda, yani msanii kumpandisha pale wa nyumbani ni lazima mlipe. Kwa mfano nakumbuka Geita ilikuwa mwaka jana kama sio mwaka juzi, ilikuwa ukiandaa show Geita, hata uwe nani, ni lazima apande mtoto wa nyumbani na ni lazima umlipe. Kwa hiyo ilikuwa ni utaratibu kwamba unapoenda kwa afisa utamaduni kuchukua vibali vya kufanya show pale, ni lazima anakupa utaratibu kwamba lazima wapande vijana wa nyumbani na unatakiwa kuwalipa. Tofauti na hapo haupewi kibali. Hata ukipewa kibali basi utofanya hiyo show kwa sababu wameshaweka utaratibu huo, inaweza ikaharibika. Kwa hiyo yani Mwanza bado mifumo iko chini sana.
Oh yeah.
Organization yani ya wasanii kwa wasanii au wadau wa mziki imekuwa iko chini. Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba kinachofelisha sanaa ya watoto wa kike, si watoto wa kike tu, sanaa ya kanda ya Ziwa ni kwamba bado hatuamini kwenye vipaji vya nyumbani. Umeona? Otherwise utakuta hata ili msanii aende labda ngoma ianzie nje ya mkoa ndo wanasupport. Lakini kwa sasa hivi naona nguvu imerudi tena nyumbani.
Okay.
Unaweza ukaona hata huu mwezi na mwezi uliopita watu wanatoa sana kazi na wanaongeza juhudi na kazi zinaenda kwa kiasi fulani.
Oh yeah. Nice. Umesema hata media za Mwanza pia zimekuwa low katika kupush mziki wa nyumbani. Kwa ushauri wako kama producer ambaye ni mkongwe lakini producer mkubwa pia, nini kifanyike kwenye media za Mwanza?
Kikubwa ni kwamba wasifikirie juu ya yale maybe ambao waliwahi kutendewa nyuma. Unajua misingi huwa inaharibiwa na wale labda tuseme walioanza. Sisemi waliharibu, ila kuna ile dhana ambao unakuta labda imetengenezwa. Kwa mfano tuseme watu wa Mara wanajulikana ni wakorofi. Umeona? Kwa mtu yeyote anayetokea kule wanajua tu huyu ni mkorofi. Si kwamba ni mkorofi, ila ishajengeka hiyo kitu kwamba watu wa Mara ni wakorofi. So wameshajiwekea kwamba ile wasanii wa Mwanza maybe wanadharau. Kwa hiyo hata aje nani awe na heshima, afanyeje, apige magoti, bado ile nguvu ya kumpushi inakuwa si kubwa, kwa sababu wanaamini watawadharau au wanawadharau. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa media za Mwanza na wadau wote wa muziki wa Mwanza kwamba waweke nguvu, waangalie kipaji ambacho wanakiamini kwamba hii kitu kikipa nguvu kinaweza kikaenda, wampush.
Wampandishe eneo ambalo anatakiwa kuwa, then iwe mfano kwamba bwana tulimshika huyu mtu kwa awamu hii, then tumempandisha amekuwa mkubwa akatudharau. Umeona? Naweza nikasema hivyo kwa sababu naamini kwamba Mwanza pesa zipo, ni jiji ambalo ni la starehe, jiji la mziki. Tunaweza tukatengeneza mziki wetu na maisha yakaendelea.
Nice. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanazungumzwa kwa ukubwa sana kuhusu wasanii wa Mwanza ni kwamba wasanii wa Mwanza wana kiburi, wasanii wa Mwanza wanajikubali mpaka wamepitiliza. Ndio maana hata support inakuwa ndogo. Na wewe ni mtu ambaye tayari umeanza kuwagusa, kuwashika wasanii na kuwapush, kuwatoa sehemu moja, kuwapeleka sehemu nyingine. Hii kauli ina ukweli kiasi gani? Na kama ina ukweli, wewe umejiandaaje?
Sitaki kuamini kiivo. Unajua kwanza mimi sifanyi kama rebo kabisa kiivo kwa sababu bado sijawa na uwezo wa kusema kwamba naweza nikaweka pesa nikampushi mtu mpaka akafika. Na nafanya kazi kwa kutegemea wadau au presenters au media zisupport. Sio kwamba labda kuna pesa ambayo nalipa kwa ajili ya msanii. Umeona? Naweza nikasema kwamba kwa hiyo hata kumpushi msanii na pushi kwa sababu napenda, lakini pia sipushi nitegemee kwamba aje anilipe. Umeona? Na push kwa sababu napenda na naona kwamba huyu mtu ana kitu kinaweza kikampeleka. Kwa hiyo ikifika time akanidharau, it's okay. Lakini haimaanishi kwamba sasa kwa vile watu wamedharaulika huko nyuma au watu wamewahi kunidharau basi siwezi kumsupport mtu ambaye naona kwamba huyu ana kitu na tunaendana, tunaweza tukafanya kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Nice. Asante sana H4. H4, kuna kazi ambayo imetoka nadhani kama mwezi umeisha sasa hivi ya Dr. Sori Bwana Harusi. Ile kazi imetoka City of Sound. Lakini Dr. Sori ni msanii ambaye alikuwa anafanya kazi Pango Record mara nyingi chini ya King Fenya. Sasa hivi anafanya kazi na H4. Mabadiliko hayo yamekujaje wewe ambaye sasa hivi umeanza kufanya kazi na Dr. Sori?
Hakuna mabadiliko. Na Sorry alikuja kufanya kazi kama ambavyo wanakuja wasanii wengine. Mimi nadhani kuwa rebo sehemu haimaanishi huwezi kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Yaani msanii wa City of Sound haimaanishi hawezi kwenda kufanya na Arafest ambaye yuko BM. Kinachotakiwa tu mimi naamini ni kwamba tunataka mziki mzuri, au sio? Mbali na kuwa mziki mzuri, mimi msanii wangu akienda kufanya kazi sehemu nyingine, sioni kama nakosea. Sioni, kwa sababu tunachokiangalia kwamba ile kazi itampushi, itamweka sehemu, hicho ndo kikubwa. So kama Sorry aliona kufanya kazi na mimi ni business kwake, sio kosa. Otherwise sijui makubaliano yao yalikuwa yakoje wao na lebo yake. Kwa hiyo siwezi nikaelewa zaidi, ila mimi nilifanya project kama ambavyo nafanya project na wasanii wengine.
Nice. Mmoja kati ya wasanii ambao H4 aliwahi kuwakataa kabisa ni Dr. Sori Bwana Harusi. Sasa hizi imekuwaje? Kitu gani kimebadilika kwa Dr. Sori mpaka wewe umefikia hatua ya kuanza kufanya naye kazi?
Sijawahi kumkataa msanii.
Unasema?
Sijawahi kumkataa.
Yaani moja kati ya wasanii ambao H4 hata kwenye top 5 wake hawakuwahi kuwepo ni Dr. Sori Bwana Harusi, akidai kwamba uwezo wake ni wa kawaida, kwa hiyo hawezi kufanya kazi na H4. Na kiukweli kuanzia maisha ya muziki ameanza Dr. Sori. Hii ni kazi ya kwanza ya Dr. Sori kufanya na H4. Kilichobadilika ni kitu gani? Ukubwa wake umekuwa mzuri zaidi, ameongezeka sehemu fulani, ndio maana ameweza kufanya kazi na H4.
Cha kwanza niseme tu usinilishe maneno kwamba mimi nimeshawahi kumkataa Dr. Sori. Hicho kitu hakipo. Na pili, Dr. Sori sijamjulia hapa Mwanza. Nimemjua Dr. Sori bado yuko Geita. Si unanielewa? Nimemjua akiwa bado yuko Geita. Na Sorry mimi na yeye tulikuwa ni washikaji toka tuko Pango. Na kuna project ambayo tulishawahi kufanya tukiwa Pango, mpaka sasa hivi ipo studio hapa ninayo. Umeona? Kwa hiyo Sorry naweza nikasema kwamba ambacho mimi nilikuwa nakizungumza kwake, nilikuwa namwambia ngoma unazozifanya au project unazozifanya hazilingani na wewe, yani hazifanani na wewe. Nikiwa na maana kwamba ana uwezo mkubwa kuliko ngoma anazozifanya.
Kwamba producer anayemtengenezea kazi yuko low.
Nikiwa na kuwa low iko hivi, kuna producer, kuna beatmaker, au sio? Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi na mtu ikawa nzuri, lakini kama sound haiko sawa, hiyo kazi itaonekana yani bado ni mbovu. Umeona? Kwa hiyo kilichokuwa kinamfelisha ilikuwa ni sound. Kwa hiyo kwa maana hiyo alikuwa na uwezo wa kuchukua zile project akazipeleka sehemu nyingine Zikafanyika vizuri na mziki ukasound vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu ulikuwa ukimsikiliza Sorry kwenye nyimbo na ukamwona Sorry anaye perform kwenye stage, unaona kwamba anachokifanya stage ni kikubwa kuliko kwenye ngoma. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimekuwa nikimwambia siku zote.
Oh yeah. Kwa hiyo unamaanisha sound ya Pango Record ilikuwa haiko poa na ndio maana Dr. Solly alikuwa anaonekana wa kawaida. Lakini pia hata producer ambaye yuko pale Pango anaweza kawa alikuwa anachangia kuonekana Dr. Solly anafanya muziki wa kawaida.
No, nadhani hicho unachokizungumza ni kingine kabisa. Sorry, hiyo issue ambayo nilikuwa nimemwambia ilikuwa ni 2018.
Ni juzi tu hapo.
2018, 2017. Kipindi hicho mimi nilikuwa Pango kwa sababu nimetoka 2018, kitu kama mwezi wa 7 hapo ndo nilitoka pale. Kwa hiyo hizo story nimekuwa nikiongea naye kipindi hicho. Na kipindi niko Delta, Sorry alitakiwa kuja kufanya project. Lakini nikawa nimebanana naye, akawa na mitikasi mingine, maisha yakawa yanaendelea hivyo. But hapa katikati sijawahi kuzungumza na Sorry kuhusu project, na amekuwa akishuti mazingira hapa studio, karibu na studio, kwa sababu ni yani ofisi yao iko jirani na studio yangu. Yani kipindi wanashuti na mimi nakuwepo.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo sijui hizo stories zingine zitatokea wapi au ni nani ambaye amewahi kuzungumza kwamba mimi na Sorry nilikuwa nasema kwamba na uwezo mdogo, no. Ila ambacho nilikuwa nasema ni kwamba project alizokuwa akizifanya nyuma zilikuwa hazifanani na yeye na uwezo wake.
Oh yeah. Utofauti wa BAM, nyimbo ambayo amefanya na Bell9, na utofauti wa Kona. BAM ametengeneza Pango Record kwa King Fenya, Kona ameitengeneza City of Sound kwa H4. Utofauti wa zile ngoma ni nini?
Utofauti ni kwamba style aliyokuwa naimba kule sio aliyoimba huku. Yaani aina ya muziki. Muziki aliofanya huku ni tofauti na kule. Ndio tofauti.
Wa kisasa zaidi huko.
Hakuna cha, yaani muziki hauna usasa wala nini. Ngoma yoyote ikiwa nzuri au ikipewa nguvu inaenda. Yaani hata uimbeje. Mfano tunaweza tukamwona Burna Boy. Burna Boy anafanya muziki wa tofauti kabisa na wasanii wengine wa Nigeria. Unaweza ukahisi yani ni kama anaimba muziki wa asili sio wa asili. Lakini project inaenda kwa sababu pia watu wanataka kusikia kitu kipya kwenye masikio yao. Wanataka kusikia kitu kipya, sio kwamba kwa vile huyu anafanya hivi na wewe ufanye hivi, no. Lakini pia niseme muziki ni hisia. Nje na hisia mnaweza mkafanya project moja wa producers hata sita, ila kila mtu akatengeneza beat tofauti na vile ambavyo, yani tofauti na mwenzake, ila kwa wimbo ni ule ule na melody zikawa ni zile zile, ila vitu vitatofautiana. Kwa hiyo vile ambavyo mimi na feel na wewe unavyo feel itakuwa ni tofauti.
Nice.
Yeah.
Tumeona Solly kabadilisha producer, kabadilisha na video director. Kuna mahusiano kati ya wewe na director aliyefanya hii nyimbo yako, hii nyimbo mpya ambayo ni ya Kona?
Niseme tu kwamba director aliyekuwa anafanya kwani kazi za mwanzo ni nani?
Ukizi.
Yukizi. Sasa hivi amefanya Ndambwe. Hao wote ni timu moja. Kwa sababu nakumbuka tumefanya kazi ya Akali HO, alifanya director Ken, alikuwepo pia, alikuwepo Cameroon, alikuwepo Dr. Sori ndo alikuwa mtu kama designer pale, lakini pia alikuwepo Ndambwe. Na Ndambwe kahusika kwenye ile video. Amehusika kwenye yeye ndo amefanya fonts zile ndo amefanya.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo wale ni wanafanya kazi as team. Siku zote mimi nakuwa naona wako wote. Kwa hiyo siwezi nikajua kwamba ni kwa nini, na sioni kama kuna sababu ya kusema kwamba Ndambwe amekosea labda kufanya ile video. Umeona? Kwa hiyo mimi sikuwa na mamlaka ya kuingilia kwamba nani ashuti nani asishuti, kwa sababu ile project ilikuwa sio yangu. Ni sawa na mteja uje ufanye kazi, nikukabidhi kazi yako, siwezi kukupangia kwamba hiki fanya hivi au hiki usifanye. No.
Yeah.
Mimi nilifanya kwa nafasi yangu audio, then nikakabidhi, maisha mengine yakaendelea.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Ndambwe tayari sasa hivi kwa sababu kafanya nyimbo ya Akali HO, lakini Ndambwe alikuwa anafanya kazi naye, lakini alikuwa hajatokea mbele, lakini kwenye hii kazi ya Dr. Solly kafanya yeye kila kitu, kamaliza kila kitu. Ina maana tayari Ndambwe naye kafungua ofisi yake, anafanya yeye kama yeye na ametoka chini ya Kenny au imekuwaje?
Ndambwe ni mtu wa graphics, Ndambwe ni director. Muda. Ndambwe ana video ambazo amezifanya nyuma, nje na hii ya Kona niseme. Amefanya video ya Sudasani inaitwa Njala, ni ya muda mrefu. Kuna project nyuma ambazo amezifanya. Umeona? Kuna video pia ya msanii mmoja anaitwa nani? Alishirikiana na director mmoja Alifanya naye. Kwa mimi naamini, yani niseme tu kwamba hawa watu wote nawafahamu kwa sababu nimefanya nao kazi. Nimefanya kazi na Kenny, nimefanya kazi na Ndambwe kwa sababu pia ni washikaji. Umeona?
Baada ya Kona kutoka imeshutiwa na Ndambwe, inasemekana kuna misunderstand na wewe uko karibu hawa watu ni jamaa zako. Kuna ukweli wowote hapo katikati?
Siwezi nikaelewa kwa sababu niseme kwamba maybe kuna mambo ambayo yanatokea hawanishirikishi, na mimi sio kwamba muda wote na hang nao, no. Kwa hiyo wanaweza wakaja studio, labda kuna project ambayo wanatakiwa kufanya, msanii anahitaji afanye nao, wanakuja wanasikiliza then wanaondoka. Kwa hiyo maisha yao ya ndani siwezi nikajua kwamba kuna nini kimetokea na nini na nini na nini na nini.
Oh yeah. Wakati bwana harusi anafanya hii video na Ndambwe, kuna chochote alikwambia kwamba sababu iliyomfanya abadilishe director labda production ilikuwa ni nini?
Hakuna sababu, sijapewa sababu yoyote, sijaambiwa chochote.
Hujaambiwa chochote? Oh yeah.
Yeah. Kwa sababu mimi sikuwepo location, hata sielewi walienda kushutia wapi. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikajua kwamba ni kwa nini ameshuti huyu au ni aje. Ila mimi ninachoamini kwamba wale wanafanya kazi as a team.
Sawa.
Kwa sababu wanatumia usafiri mmoja, wanatumia kamera hiyo hiyo moja. Kwa hiyo siwezi nikaelewa sasa nini ambacho kipo katikati.
Oh yeah.
Yeah.
Nice, asante sana. Labda H Poul, nikuulize swali moja la mwisho kuhusu msanii wa kike ambaye ni Predator. Ni msanii ambaye of course na mimi ashafanya kazi chini yako muda mrefu, lakini kwa sasa tunaona kimya chake kimekuwa kikubwa sana. Unahisi ni kitu gani ambacho kinamfelisha yule binti na mziki wake? Yani ni mtu ambaye alikuwa mkubwa, alikuwa amekuja vizuri, lakini nao amedrop. Unahisi ni kitu gani kimechangia na nini afanye?
Siwezi nikamsemea kwa sababu sijawahi kukaa naye aniambie kwamba nini kilitokea katikati yake na labda na management aliyokuwepo. Ila naamini kwamba alikuwa mkubwa kwa sababu kuna watu walikuwa nyuma yake. Sasa hivi hawapo. Kwa hiyo pengine labda anashindwa kwamba apite wapi ili afikishe muziki wake pale ulipokuwa. Na sio yeye tu, asilimia kubwa wasanii ambao wanakuwa wakisimamiwa na watu wanapoamua kuwa wenyewe kidogo inakuwa ni ngumu, kwa sababu naweza nikasema management kuna vitu ambavyo ilikuwa inavifanya yeye hawezi kuvifanya. For example, kuna watu ambao hawezi kuwa face direct, lakini pia labda uwezo wa kifedha wa kufanya video au kufanya yale ambayo yanatakiwa afanye kwenye muziki, kwa sababu mwisho wa siku muziki ni gharama, unahitaji pesa, unahitaji nguvu, unahitaji muwe kama team, hawezi kuvifanya.
Oh yeah.
Yeah, kwa nahisi sababu inaweza ikawa ni hiyo.
Nice. H Poul, hapo City of Sound msanii anatakiwa kuja na bei gani ya mwisho kabisa ndo tunafanya project?
Mwisho wa siku studio babu, yani wa bei hazieleweki. Kuna mtu unaweza ukamfanyia bure, mwingine ukamfanyia hata kwa shilingi 10,000.
Nakubali.
Mwingine ukamwambia weka umeme kwa sababu umependa tu kile ambacho anakifanya.
Oh yeah.
Yeah.
Estukiza ishawahi kuhojiwa akasema bwana, mimi kwa dola kadhaa nafanya nyimbo, lakini chini hapo siwezi fanya. H Poul labda ameshaandaa kwamba bwana, mimi nitakuwa nafanya kazi kwa kiasi fulani.
Kiwango kinakuwepo as ofisi, lakini niseme huwa studio hazina bei maalum. Kuna mtu utamrekodi kwa 500,000, kuna mtu utamrekodi kwa 300,000, kuna mtu utamrekodi kwa 200,000, kuna mtu anaweza akakulipa hata milioni. Itategemeana na yule mtu ambaye unafanya naye project.
Oh yeah.
Yeah.
Kiwango chetu cha chini kabisa pale City of Sound kwamba da mtu akija na hii hatufanyi, chini ya hii hatufanyi kabisa, bei gani?
Yani hilo siwezi kuzungumza. Ndio maana nikwambia kwamba anaweza hata nikafanya kwa shilingi 5,000 ya umeme kulingana na kile ambacho nimekuwa na msanii anakifanya.
Oh yeah.
Obviously kuna watu ambao anaweza kaja kama mteja akalipa tukafanya kazi, then kwa sababu nimependa ambacho anakifanya na sioni kama ana uwezo wa kuwa na afford zile gharama za studio, nikamwambia kwamba wewe hangaika na video, hangaika na watu wa media, mimi nitakuwa nafanya kazi yako for free, ili mradi uwe na uwezo wa kuifikisha pale ninapotaka.
Oh yeah. Nice.
Yeah.
Nyimbo mpya ya Chombama Melody ambaye ni msanii huko chini ya City of Sound, nimeona akashirikiana na Brother K mle ndani. Ilikupa changamoto gani kufanya kazi na Brother K, mtu wa comedy yule?
Haikunipa changamoto kwa sababu Brother K ni msanii, yani ni mwimbaji, anaimba na ngoma zake, nadhani watu wanaweza wakiingia YouTube wakiandika wanaweza kukutana nazo. Na pia aliniambia yeye before alikuwa ni mwimbaji kabla ya kuigiza. Yaani alikuwa anapenda kuimba kabla ya kuigiza. Mwimbaji wa R&B. Kwa hiyo haikuwa na ugumu, na uzuri ile verse aliandika mwenyewe. Kwa hiyo tulimtumia demo ya verse ya kwanza na chorus, yeye akacompose kulingana na kile ambacho amekisikia.
Nice.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa sababu ni mtu ambaye pia kwenye mziki yupo.
Asante. Leo hii tunataka tutoe tuzo za producer bora 2020 kanda ya Ziwa, producer gani unamhofia?
Simhofii yoyote kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana vile ambavyo anafanya mziki wake.
Kwamba hapa wakati tuzo zinatoka hizi za best producer 2020 fulani, mimi namhofia labda anaweza akanitikisa kwenye zile tuzo.
Simhofii yoyote.
Hayupo.
Hayupo.
Nakubali.
Kwa sababu naamini nini? Yaani ninachokifanya mimi mwingine hawezi kufanya, wala anachokifanya yeye mimi siwezi kufanya.
Nice.
Yeah.
Asante.
Otherwise naweza nikafanya cover ya kile alichokifanya, huyu anaweza akafanya cover ya kitu ambacho nakifanya.
Oh yeah.
Yeah.
HPO, kutumia kamera yetu ya BM Online TV, naomba nitajie wasanii watano ambao ni best kwako Mwanza.
Kwangu Mwanza changamoto.
Kwa nini?
Okay. Naweza nikasema kwamba kwa watoto wa kike namwamini Honea, namwamini Naila, namwamini Pradeta, she's best. Unajua kuna wengine siwezi nikawataja, wengine unajua wanakuwa ana uwezo afu hujawahi kumsikia au unakuwa humjui kwa sababu maybe hatembei studio au hatembelei sehemu ambazo tunakutana sana wasanii. Yeah. Lakini hao niliowataja ndio ambao nawaamini wanafanya vizuri.
Watoto wa kiume?
Watoto wa kiume obviously, yeah, naweza kusema Chomba anafanya vizuri kwa sababu ni mtu ambaye unaweza kumwimbisha vyovyote akafanya. Lakini pia naamini Vanilla ana uwezo mzuri, umeona. Lakini namwamini kijana mmoja anaitwa Into. Nadhani ni wachache ambao wanamfahamu kwa Mwanza. Into anafanya vizuri, ni msanii mzuri. Na naamini kwenye uwezo wa, of course, yani ni wengi kwa sababu unaweza ukataja mtu akaona vile, lakini simaanishi kwamba huyu anayemtaja ni best kuliko wengine, kwa sababu pia kila mtu ana namna yake anayoifanya. Yeah. Kwa sababu unaweza ukamtaja mtu labda anaimba zuku afu hawezi kuimba R&B.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo kila mtu ni mkali kwenye nafasi yake. Yeah.
Nice. HPO, wewe ni producer, kwa hiyo ni mtu maarufu kidogo na ni mtu ambaye unaweza ukazungumza kitu na Watanzania wakaelewa. Kuna janga la corona sasa hivi ulimwenguni na majirani zetu Kenya inasemekana lipo. MT ya neno kuhusu kujikinga na hicho kitu.
Da, of course naweza kusema kwa nchi zetu, yani namuomba Mungu tu kwamba lisifike kwetu kwa sababu kibongo kibongo, maana unajua cha kwanza Watanzania bwana, tunafanya kazi, yani unaenda ofisini unapata pesa ya kula siku hiyo hiyo.
Hatari.
Ofisi zetu nyingi, yani Watanzania tulivyo maisha yetu, yani Watanzania ambao tuko maisha, tuna maisha ya chini. Sasa nawaza, hebu imagine kwamba limetokea leo Mwanza, tuseme hapa Kilimahewa, kwamba bwana kuna corona, hutakiwi kutoka ndani, unategemea nini kinatokea?
Hatari.
Kwa zaidi niseme kwamba namuomba Mungu atusaidie sana ili jambo lisitufikie, kwa sababu maisha yetu yenyewe ndo kama hivyo tena. Na kwa Afrika kidogo naweza nikasema masuala ya matibabu kidogo tuko chini sana.
Kweli.
Kwa kama linawatesa watu ambao wako China, watu wako Uingereza, wako Italia. Sasa hivi tunasikia kwamba Italia hawatakiwi kutoka ndani. Da, kwa kweli kibongobongo tutakufa sana.
Nakubali.
Yeah.
Asante sana bro, utumie muda wako kuambia neno la mwisho wana Mwanza, wa Tanzania wote wanaokutazama.
La mwisho ni kwamba tumeachia project ya Chomba, msanii wa City of Sound. Ni project ambayo naamini kwamba ni mziki mzuri, video kali, mashairi yanasikilizika. Kwa kikubwa tu ni waombe wa Tanzania kwamba wa support kazi ili tuweze kufika pale ambapo tunategemea. Lakini niseme kwamba naamini sasa hivi kanda ya Ziwa au Mwanza inaenda kuwa ya moto, kwa sababu kila anayechia ngoma ni moto.
Balaa.
Yeah, kabisa.
Asante sana HPO toka City of Sound. E bana, hii ni BM Online TV. Ni kusii tu issue moja, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kushare, kucomment na kulike. Mimi naitwa John First, ni follow Instagram natumia John First, John 1st 004_tz. E bane, right now we out man.